Spika Ndugai anatakiwa kuandika barua ya kujiuzuru kwa sababu ameonyesha kusababisha sintofahamu katika taifa. Hii ni habari ambayo imezua gumzo sana siku hii ya leo, ambapo meya wa Ubungo Bwana Jafari Nyaigesi amemtaka spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai kuandika barua ya kujiuzuru kama nilivyosema hapo awali. Sasa habari hii imeweza kuzagaa kunako mitandao mbalimbali ya kijamii hasa Instagram, na huko ndiko ambapo tumeipata habari hii, na ni kutoka katika ukurasa wa Instagram wa mwanadada mwanaharakati Veronica Frensi. Kwanza kabisa mwanadada huyu aliweza kuiposti posti iliyokuwa na picha za meya wa Ubungo Bwana Jafari Nyaigesi, ambapo picha hizo zilikuwa zimeambatana na maneno yanayosomeka kama ifuatavyo, na nukuu kutoka katika Twitter ya Daa Mpya, Daa Mpya blog: Meya wa Ubungo Jafari Nyaigesi amemtaka spika wa bunge Mheshimiwa Job Ndugai kuandika barua ya kujiuzuru kufuatia kauli aliyoitoa hivi karibuni kuhusu Tanzania kukopa, maana yeye ni miongoni mwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi kinachoongoza serikali chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Baada ya mwanadada huyu Veronica French kuposti posti hiyo iliyokuwa ikionyesha meya wa Ubungo kumtaka spika Ndugai kujiuzuru, aliweza kuambatanisha maneno yanayosomeka kama ifuatavyo, na nukuu pia: meya anatakiwa apewe maarifa zaidi kuwa mwanachama au kiongozi wa CCM haimaanishi huwezi kukosoa mabaya yanayofanywa na serikali ya chama chako. Kukosoana ndiyo kujengana. NB. Sasa nani awe wa kwanza kujiuzuru kati ya aliyesema tuna hakiba dola bilioni 6,000 alafu tunakopa dola milioni 500 au Jobu aliyesema tunapigwa mnada? Hivyo lakini ndugu mtazamaji, nimeona ni vyema pia nikakuchambulia maoni mawili matatu ya wananchi ama Watanzania juu ya hiki ambacho meya amekisema kuhusu spika Ndugai kuandika barua ya kujiuzuru, juu ya kile alichokisema kuhusu madeni ya taifa, lakini pia alichokisema mwanadada Veronica Frensi kuhusu meya, na maoni hayo ni kama ifuatavyo. Kuna mmoja hapa aliweza kucomment ama kutoa maoni yake na kusema, wafiwa yetu macho tutajua hatujui, rest in peace JPM. Lakini pia kuna mwingine hapa aliweza kucomment ama kutoa maoni yake na kusema, yaani saa hizi ni mwendo wa uchawa tu, meya naye mtu kwenye ubunge. Lakini pia kuna mwingine hapa aliweza kusema, viongozi wengi wana ujinga ujinga sana, badala kutafuta suluhisho la ugumu wa maisha kwa raia wenu mmekalia upumbavu wenu. Lakini pia mbali na huyo, kuna mwingine hapa aliweza kucomment ama kutoa maoni yake na kusema, kusema kweli ulimi hauna mfupa, na mtetea mama alikosea kama binadamu. Mimi natengua kauli ile ya dola bilioni 6,000 sababu Watanzania hawajui hesabu ya dola kwa pesa ya Kitanzania. Naogopa wasigundue hili, ulimi hauna mfupa. Lakini pia kuna mwingine hapa aliweza kusema, tunataka katiba mpya, Chadema ipewe nchi. Lakini pia kuna mwingine hapa aliweza kucomment na kusema kwamba Ndugai au mkuu wa majeshi mmojawapo achukue nchi, tunakufa huku walalahoi. Leo machinga anafukuzwa, vitu vimepanda bei, kwa Magufuli mbona havikuwepo? Na nchi ilikuwa inajengeka. Sisi mwaka mpya wa kukesha kwa Mwamposa kweli na kurudi home kulala, da bora hata Yanga walivyotutoa stress. Lakini pia kuna mwingine hapa aliweza kusema, kwani Tulia Ackson kwa miaka aliyokaa si anatosha kuwa spika? Tuondoleeni mtu anayetulia hofu eti tunapigwa mnada. Lakini pia kuna mwingine hapa aliweza kucomment na kusema kwamba vimeumana, mbaya zaidi spika na rais ni mamlaka zenye nguvu, kila mmoja anaweza kumuondoa mwenzake kwenye kiti alichokaa. Spika atahitaji kuungwa mkono na wabunge wengi na mama anaweza kulivunja bunge tukarejea kwenye uchaguzi, lakini wote hawako tayari kwa hilo. Je, labda Vero niambie njia nyingine ambayo mwenyekiti wa CCM anaweza kutumia kudeal na Ndugai. Lakini pia kuna mwingine hapa aliweza kutoa maoni yake kwa kusema, Job Ndugai nilimuona wa maana sana, ila kauli yake ile ya kusema hayati alikosea kujenga reli ya kisasa na hayati alikosea kukataa kujenga bandari ya Bagamoyo, walimuona mwamba. Sasa leo hii Kawageuka wana CCM wenyewe wanampa makavu, wacha wamnyooshe tu.
Hayo yalikuwa ni baadhi ya maoni ya wananchi ama Watanzania juu ya kile ambacho kimetokea siku hii ya leo kuhusu meya wa Ubungo Bwana Jafari Nyaegeshi kumtaka spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai kuandika barua ya kujiuzuru. Sasa ni yapi maoni yako ewe mwana BSUN Online Media? Unaweza ukatuachia hapo chini kwenye upande wa comment section. Asante sana kwa kuwa nami mpaka mwisho. Tukutane wakati mwingine.